Kesho ni siku ya Eid, na sisi insha Allah taala tutasalia sala ya Eid hapa Markaz Al-Furqani. Naomba tukuje witer mapema sana, ifike witer tran tumemaliza, tunaendelesha ibada nyingine ya kuchinja taala. Kama tusalie ustade ni kutokana na hali ambazo ziko kinyume na dini yake Allah azza wa jalla. Sio ibra, sio tu kusalia kustade, ibra sio tu kathratul musallin huko uwanjani, waliodiriki kule ni wengi, la, ibra ni kaifia, kaifia sio kamia. Ma anna kathira min an-nas hammuhum al-kamiyya laysa al-kayfiyya, wa ahamu al-muslim ahamu shay ilayhi al-kayfiyya. Kamuhimu zaidi kwa Muislamu ambaye anajijua ni kaifia. Kaifa sallaina, tumesali vipi? Hapana wangapi kama sallaina, si wangapi tumesali, bal kaifa sallaina. Hakadha Allah azza wa jalla anasema liyabluwakum ayyukum ahsanu amala faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan. Kwa hiyo ibada za uwanjani kuliko zikuwe ibada watu wameshazifanya wanazipolitize, wakati hapo ni sehemu ya kufanya ibada, sehemu ya ibada ya kumwabudu Allah azza wa jalla, kufanya idraki ya salat al-Eid wa Eid al-Adha inatakiwa ifanyiziwe mubakiran, mapema, ili baada, sababu baada yake kuna ibada ya kichinjwa ambao watu wanatakiwa watekeleze. Kadhalika viongozi ambao wanaendesha swala ya Eid, wanaongoza swala ya Eid, usia wetu kwao wasiangalie tuko tu wenyewe wako wanasema ni masalafi, lakini waangalie wako wanasema nini kuhusu itijah al-qibla, kuhusu kuelekea qibla. Kuelekea qibla ni shartu min shuruti sihhati salat, na tutaendelea tunalalamika haya hadi kitaeleweka. Hatuko na waamrisha, lakini tuko tunawanasihi. Lakini Allah azza wa jalla ndio kawaamrisha Waislamu wote wanaposali waelekee qibla, waelekee qibla. Wa haythu ma kuntum fawallu wujuhakum shatra. Kwa hiyo kokote hapo mlipo elekeeni Masjid al-Haram, fawallu wujuhakum shatra al-Masjid al-Haram, elekeeni qibla. Mkiwa mudelinite elekeeni qibla, mkiwa mustaki Kabasha elekeeni qibla, mkiwa msikiti ya Birere elekeeni qibla. Wa haythu ma kuntum fawallu wujuhakum shatra, kokote hapo mlipo elekeeni qibla. Kama Waislamu ni waadilifu, wanataka khair lianfusihim, basi waichukue kama nasaha ya kujitahidi kuelekea qibla. Wasio natuambie tu amepima qibla na hakuna kilichobadilika. Ambia tumepima qibla, qibla mmekipima ndio, ukipima njoo ukielekea. Sio ndio hoja. Stade l'unité ikhwani, ile tere haielekei qibla. Tere ya Stade de l'Unité ndizo watu wanavyosali hawaelekei qibla. Kwa kama haiko hivyo hatuprouve le contraire. Yala bismillah, tutaadere, haina shida. Sisi tunatafuta nini? Ni haki. Nahnu tulabu alhaq, tunatafuta haki. Wanaduru ma alhaq haithu yaduru. Kwa hii hali kama sisi hatudiriki swala, ni swala ambayo haielekei qibla. Kadhalika kuliko ilikuwa fasi ya ibada, imekuwa fasi ya mambo ya kisiasa, wakati hii ni dini. Na mashaallah wanasiasa wenyewe wanatuambia mtu wa dini ahusike na mambo ya dini, asihusike na mambo ya siasa. Wa dini ahusike, bimaana shekhe ahusike na mambo ya dini, asihusike na mambo ya siasa. Sala la ndio dawa ambayo serikali kila siku inakuwa inatuhubiria.
Mtu wa dini hatakiwi kuhusika na mambo ya siasa, na fi'lan wa nahnu walillahi alhamd hatuhusike na mambo ya siasa ya huku wala kule, ya huu wala ule. Hapana, sisi hatuhusike na hiyo. Sisi tunahusika na dini yetu, walillahi alhamd. Hatuhusike kwa siasa, ni kwa uficho wala kwa dhahir. Hapana, hatuna hiyo mambo ya siasa, fulani jua aliganye fulani, jua sisi tuko kwa fulani, sisi hatuko na fulani. La, sisi hatuko huko ikhwani. Kwa hiyo hayo masharti insha Allah taala watatekeleza, waelekee qibla, Waislamu waelekee qibla, sababu kuelekea qibla ni sharti miongoni mwa masharti ya sala kuwa sahihi. Kadhalika wakisalisha watuteulie watu ambao wako na husnul murua, watu ambao wako na reputation nzuri ya kidini insha Allahu taala. Tutakuwa maana haijamaanisha sisi tuko maasum, sisi hatukosei. Hatumaanishi kwamba wasali mtu ambaye atakayesalisha akuwe maasum, hapana, akuwe na ile inaitwa husnul murua. Sio kama naeleweka. Usio kutusalisha na mtu eti aliwe kubebesha mimba na aje kudhirisha tauba, waja'alna lilmuttaqina imama. Kwa hiyo ni aya ambazo tunazijua tunazihifadhi, lakini haijamaanisha kwamba sisi tuko maasum. La, watupatie watusalishe na watu waelekee kibla, watekeleze masharti ya dini ya sheria jinsi inavyoenda hakadha. Insha Allah taala sote tutakuwa uwanjani, hakuna kitu tutudhuru. Lakini mwelekee kibla hamutaki, sasa tutasali aje? Na tuelekee kibla, na nyinyi ndio wajuzi mashaallah, wengine wako na mashahada kubwa kubwa za kujua kwamba shahada za universite, licence, sijue vitu gani, shahadat ma anzala Allahu biha min sultan, lakini kullu hadhihi shahadat la tantiq, alibra fi tatbiq hadha alilm. Ndio kinatakiwa kutekeleza hiyo elimu, lianna shahadat la tantiq abadan. Kinachotakiwa ni kutekeleza hiyo elimu. Elekea qibla, tunaelekea qibla nuku, yalla bismillah. Aliyosema hata kama ni mtoto mdogo tutafata, hata kama ni mtu dhalili miongoni mwetu, sababu sisi wanatuona sisi tuko watu dhalili, hatuwezi kuambia kweli. Yalla bismillah, mkubali hata hiyo kweli tunayoongea. Sababu gani? Almunsifu la yanzuru ila man qala walakin yanzuru ila ma qala, kama qala Ibn Wazir rahimahullahu ta'ala, kwamba mtu mwadilifu haangalii nani anaongea, bali anaangalia nani anaongea, anaongea nini. Hiyo ndio manhaji ya watu waadilifu. Kwa hiyo wakati watafata qibla, lezea qibla sawa sawa, yalla bismillah, hakadha tutasali wote, tutakuja hapo na tutamizia watu waende uwanjani na kadhalika. Wakati watatufanya watu watusalishe wakuwa na husnul murua, watu wakuwa wanajua soma Qur'ani insha Allah taala, unajua soma Qur'an, isalisha umma insha. Tuna vijana wengi ambao mashaallah Allah ameneemesha kujua kusoma Qur'an. Leo Goma haiko tena hizo Goma za zama hizo, unakutana shekhe mzima wa mji kuna juzu moja ndio ashahifadhi. Kwa ala kuli hali inawezekana shekhe mkubwa. Kwa hiyo ala kuli hali leo tuna hifadhi Qur'an, watu wamehifadhi Qur'an, watupatie watusalishe ibra kwenye swala uwanjani huko ni sala. Ibra kikubwa hapo ni swala. Ndio maana unakutana tunatanguliza swala kabla ya nini? Ya khutba. Kabla ya khutba. Lakini Ijumaa Allah azza wa jalla fas'au ila dhikrillah. Dhikrillah ni khutbatu aljumaa. Sio kama naliweka ya ikhwani. Kwa hiyo natakiwa tuwe makini kwa hilo. Kesho insha Allah ambaye atakuwa na sisi akuje asali na sisi, tutasali mapema sana, baadaye tunaendelesha ibada ya kichinjo in kana fil umri baqiya.